Kinachoendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kinaweza kikakushtua kidogo, kwa sababu msanii na mwigizaji H Baba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Sasa bwana H Baba tunafahamu alikuwa ni msemaji wa nani na mara nyingi alikuwa anaongelea nini kuhusiana na nani kutoka lebo ya Konde Gang. H Baba alikuwa anawasimamia sana. Kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba H Baba kamwunfollow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kamfollow Diamond Platnumz, au sio bana? Hili ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi. Kwanza acha nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika H Baba baada ya kumunfollow Harmonize na kumfollow Diamond Platnumz. Kwanza ameposti video ya unachezaje ya Diamond Platnumz, ile teaser, and then akawa amemweka winner kwenye zilikuwa ni tuzo za Artist of the Year kwa wanaume ambapo Diamond Platnumz aliweza kuchukua hiyo tuzo. Sasa H Baba akaposti and then akaandika kwamba samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini, hii Huawei nilionayo sielewi mwenyewe. Ushabiki wa kweli naamini, ushabiki wa kweli naamini aninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii simu, nimeazima tu, simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeanika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri. Anasema na mvua zinanyesha, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asanteni mashabiki wa muziki mzuri. Huyu ni H Baba kwa sauti yake. Na H Baba ameanza haya jana, alianza kuposti na kusifia nyimbo ya Gidi ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuifanya kwenye show ya waandaaji wa tuzo za Grammy ambao wanafahamika kama ni Academy, kitu kama hicho, Academy Grammy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameanza kuhama taratibu kama vile ambavyo mara nyingi watu wamekuwa wakisema kabisa kwamba Diamond Platnumz ni maji, sijui huwezi kumkwepa, ukitaka kuoga utatumia maji, ukitaka kunywa utatumia maji, vitu kama hivyo. So H Baba ameonekana kuwa na support kubwa sana kwa hizi siku mbili ambazo mpaka sasa hivi amekuwa akimsupport sana Diamond Platnumz, na amezidi kuwaonyesha kwamba watu ni kama vile anamkataa fulani hivi Harmonize, lakini kubwa zaidi ni baada ya kumunfollow Harmonize, yani kwa sababu tunajua ushikaji ambao walikuwa nao H Baba pamoja na Harmonize. Sasa kuna jambo gani ambalo limetokea? Lakini unafahamu pia jana nilikusogezea hapa story ambayo ilikuwa inahusu kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya kwa Jux pamoja na Darasa, na wao wakaweza kuzingua sana, wakamchana makavu, wakamwambia bana, kwa nini unatuweka kwenye mabango bila taarifa? Unajua zile sisi ni watu wakubwa, kwa hiyo respect kidogo inatakiwa iwepo. Uongozi haufahamu chochote afu unatuposti tu. So Harmonize alichokifanya, alienda akamunfollow Jux, then akaenda akabadilisha ile poster akaposti nyingine. Sasa sijui kuna nini hapa ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na H Baba. H Baba kafikia kumfollow Diamond Platnumz na kumunfollow Harmonize. Hii imekuwa ya moto sana. Sijui kuna hali gani na hatujui mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba sisi tutaendelea kukuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri kwa wakati sahihi kabisa, na nikwambie tu subscribe na kuturn on notification, kwa sababu tutakuletea kile cha ukweli kabisa ambacho kinaweza kuwa ni chanzo cha H Baba kuanza kumsupport Diamond Platnumz, au ni kiki anaitengeneza, kwa sababu tunafahamu mwezi wa tatu kuna show moja kati ya show ambayo inasubiriwa kwa hamu hiyo ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East Carnival. Labda huenda wanatafuta attention na vitu kama hivyo, lakini kama inakataa hivi. Lakini pia tarehe 14 tunajua tuna show ya Zuchu siku ya Valentine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado vinatufanya tuwe tuna wasiwasi na hiki ambacho kinaendelea. Endelea kusubscribe kama nilivyokuambia na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.